Unaendeleaje? Karibu tuzungumze na Anuari Kigelegele wa Yanga. Huyu bwana kila anapokwenda Yanga siku hizi huwezi kuacha kumkosa. Yaani usimuone huyu utakuwa basi wewe hujasafiri na klabu ya Yanga. Baada ya safari ya mechi mbili dhidi ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania, tunaye hapa amerudi Dar es Salaam, nami nimemtembelea nyumbani kwake kufahamu kwenye safari hizi mbili kulikuwa na kipi kimejiri huko kwa upande wa mashabiki Arusha. Young Africans walikuwa na jambo gani? Nikujuze, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika sisi Mpenja TV tunadhaminiwa bwana na Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ndugu yangu, ukitaka kujenga, mabingwa wa vifaa vya ujenzi wanaitwa Josen Traders. Josen Traders. Josen. Josen Traders.
Josen Traders. Josen Traders. Josen Traders.
Mabati, rangi, nondo, vitu vyote
Mabati, rangi, nondo, misumari, senyenge
Wamepata pale.
And others.
And others. Na mabingwa ukitaka kutembea na bodyguard, mabingwa ulinzi kina nani? K4S Security.
Ah, kwa Yanga hii ilivyo tamu. Yes, I need the security. I need security because yeah, just tell the K4S security please. I need security because I'm a champion and my club is known as, you know.
Sawa, nazungumza na Anuari hapa, kuna mambo mengi sana tunapiga story kadha wa kadha. Kwema ndugu yangu?
Eh, bwana kwema. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema. Siku zote naambia majina yangu ni Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, ali maarufu Kigelegele Yanga. Jina
Arusha kulikuwaje huko? Ligi imeanza, mechi mbili mmekwenda mmekusanya alama 6.
Walituwekea eti kamtego eti. Yanga hii inataka kamtego. Bwana. Hii eti mechi ya kwanza Polisi Tanzania. Polisi Tanzania nakwambia kajitutumua bwana ile game. Sawa, tukapata penati. Fiston Kalala Mayele, genius. Fiston Kalala Mayele, king of football is going to that penalty mwanangu.
Ikapaa. Au ikafanyaje?
Sijui alidaka kipa bwana.
Umeshasahau.
Yaani baba ni sahau ila
Maana kimnuzi shu kama imepaa hivi.
Si ndio hivyo tukato. Bwana kipa sijui akaificha ile. Sema pote lea pote, so we wait for a moment. Tukaendelea kusubiria. And we believe. Tunaamini katika Mayele. Nchi hii hakuna forward kama Kalala Mayele. Na ukitaka kuyajua haya kawaulize Simba. Ala.
Ukitaka kujua kama nchi hii
hakuna forward kama Fiston Kalala Mayele, king of football at Tanzania. Kawaulize Simba. Yaani wanajua yule ni hatari. Mayele ni mtu mbaya. Mayele kwanza anajua kufunga. Mayele anauzi. Mayele anakela. Mayele yani anakufanya yani sura yako haichangamki, haiwi kama ile ya Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Siku hizi kuna TikTok huko nasikia. Bado mjini sijaingia huko TikTok.
Utaingia huko.
Utaingia. Lakini ndio vile pila unajua penalti kwa mpigaji na mdakaji huwa kuna mawili. Goalkeeper analiona goli kubwa ile milingoti anaiona. Sasa kwa mpigaji yani kagoli anakuwa anakaona hivi. Mimi nimecheza mpira najua.
Kwa hiyo Mayele alikuwa analiona goli dogo.
Kipa Kubwa hapa nitaruka huku nitafika.
Golikipa alikuwa anaona goli kubwa.
Unaona, kwa hiyo ile ndio inatokea, ikawa imetokea, ila sio mbaya. Yote kwa yote we have a big team. Ukubwa wetu wa timu na professional players ya mmoja mmoja, quality ya player mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja, vikatupa matokeo. Tukasema thank you God, tukashukuru. Na nakumbuka tulishinda, sio kushinda tu, yani tukaangalia mpira, tukapata matokeo na macho akapata burudani.
Macho akapata burudani. Mechi ya Coastal ilikuwaje kipindi mnajua mnaenda kukutana Coastal Union ambao mmepata nao tabu kwenye fainali?
Wale bwana yani, Kwanza wale ndo wamenisababisha mafua wale. Kwa sababu kuelekea kwenye ile game mzee, kumbukumbu ya kwanza ilikuwa ni finali ya FA.
Uliposikia tu Coastal ukawaza finali.
Yaani ndo akili ya kwanza ilikuja. Lakini sasa nikija kiangalia ile wale wachezaji wale walioongezewa msimu huu, mchezaji limetoka Uingereza kwenye ligi ya Premier League at the Newcastle United, from Newcastle United at the Kamu at the Young Africans, wewe Gael Bigirimana. Na bado kuna wachezaji, tuna mchezaji ambaye yani kataa ofa za Madrid huko, sijui Bayern Munich, PSG, akasema I'm going to play at Young Africans in Tanzania, Aziz Ki. Nikasema tutawachukua. Ni kweli bwana. Sasa wale wenyewe wanaishi kwa mazoea. Yanga sio punching bag, kila mtu ajifunzie kupiga ngumi. Kaeni mbali msimu huu. Hii Yanga hatari kaka. Yaani mimi mwenyewe ni mwana Yanga. Yaani mimi mwenyewe Yanga. Wakati mwingine hadi nakaa pembeni. Yaani naogopa.
Unaogopa.
Yaani Wewe ni kikosi una wewe hii Yanga sinaua hii.
Kikosi vipi?
Yaani, ukiwanga baba kweli. Sasa game ile ni ukielekea tulikuwa tulipata kidogo sheki ya kimawazo, sheki ya fikra, niseme wanasema nini, psychology.
Saikolojia imecheza kidogo.
Yes. Tulisheki kidogo, yani ilicheza kidogo. Kutokana na tukio ambalo lilitupata wana michezo kwa ujumla, hususan wana Yanga na wana michezo kwa ujumla Tanzania niseme, wale mashabiki wenzetu, Yanga fahari yetu, walikuwa wanatoka Dar es Salaam kuja kule Arusha. Sababu mimi nilivyoenda Arusha, nilivyocheza na Polisi Tanzania nikasema sitoki ngo, hawakosi mguu kwa mguu mpaka nione mpaka mwisho inakuwaje. Wakienda hivi hivi, wakifanya na mimi naangalia, napiga maombi yangu. Sio sisi wapiga maombi, piga maombi, fufufu vyao havifanyi kazi. Basi hivyo hivyo jino kwa jino mpaka siku ya game. Hasa siku hiyo, kesho ndio tunaenda kucheza na Coast usiku sasa. Kwanza nikaanza nikapiga simu ya kwanza. Kigaga na hivi. Mzima wewe haukuwepo kwenye ajali. Kashtuka ndo kwanza sasa kufuatilia. Sijakaa sawa, kuna shabiki. Ndio maana huwa nawaambia kwamba mpira sio wadui, mpira sio wasama. Kuna shabiki wa Simba au niseme tu Kolo, Simbilisi. Hata kama ni kweli yale kafanya jambo zuri, ila kautani kidogo kapo, kautani kapo pale pale. Shabiki mwenzetu wa mpira, ila yeye ni shabiki wa Simba, Daudi Simba yule bigi yule. Akawa amenitumia picha kwenye, akanitumia picha WhatsApp. Kwanza akapiga simu. Sasa mimi nikanyoka moja kwa moja, we Kolo vipi? We Kolo vipi? We ne sikiliza bwana Topolo bwana. Kaambia ongea nyoka kwenye point, alafu mimi ni bingwa, ukumbuke unaongea na bingwa. Anambia bwana mimi sipo huko bwana, acha bwana masiala nini. Bwana kuna wenzenu tuona wamepata ajali. Nikamwambia nimepigiwa, kuna mtu kanipigia simu, ndio nilikuwa nataka nifuatilie. Ingia WhatsApp nimekutumia picha. Ndio hii sasa nakuja nawaambia na wenzangu kwamba mpira sio uadui, mpira sio uhasama. Na mnavyotuona sisi hivi, msije mkasema labda wale mashabiki wa Simba sisi tukikutana nao labda ngumi tu hapo kinawaka. Yaani maisha ya kawaida lazima endelee, ila kucharurana kuko pale pale. Na mimi kweli, yaani nisiwe mnafiki, mimi kweli huwa nacharua. Mimi kweli bwana, mimi waga nakera kweli. Wakati mwingine kikaga sometimes nazifuatilia clip zangu mpaka mimi na hivi nao nilisema mimi. Unaona? Basi ndugu yangu niseme tu ndugu yangu Bigi ni, kwa hiyo akawa ameniongezea tena userious wa kufuatilia jambo lile. Ndio simu sasa wakati zinaingia zaingia zaingia. Kweli bwana, ndio kuchukua ile picha na mimi nikaiposti, fuatilia, nikapigiwa simu watu wa Tanga wapi, Dar es Salaam, ulizia vipi? Ndio kufuatilia, ambiwa kwamba gari hivi na hivi, watu Wanane majeruhi, kuna majeruhi wanane. Kwa hiyo wakachukuliwa wakapelekwa hospitali ya Bagamoyo, wengine ambao walibahatika kupona kwenye ajali ile. Kuna walioendelea na safari, kuna wengine waliogairi wakarudi. Si unajua mioyo inatofautiana. Basi ndio pale basi kila mmoja akaanza kuhangaika ili namna gani wenzetu waweze kupata msaada. Sasa pale kuanzia pale akili sasa mzee, saikolojia imesheki. Kesho mechi tunafanyaje? Kwa hiyo yani ikabidi tu yani ni pole tu nini, watu wa Simba, wa Yanga, Azamu. Unajua yeye sisi bana mpira bana ndio familia. Basi bana poleni hivyo, kwa tunamuomba Mungu hivyo. Huko maombi tunaombea, lakini tunamuomba Mungu pia atujalie kwa mchezo tuweze kuibuka. Sorry.
Mafua amesababishwa na Costa.
Coastal Union. Sorry. Coastal Union hawa. Wala eti Guardiola, eti Guardiola anajiita Guardiola.
Mgunda huyo. Juma Mgunda. Guardiola mnene.
Kaka, eti kaka, sijui baba, sijui wewe. Wewe. Hivi Guardiola mwenzio kwanza na upala hapo modo.
Yeye mnene.
Guardiola utakuwa wewe. Wewe sio kwa Yanga hii. Zamani ndio kwa mnaleta mazoea, mara tunakutana na vidole uwanjani. Sasa hivi tukutane na vidole, mlete ulimi koo. We Mkongo analogeka wewe. Aliyokuambia Mkongo analogwa nani? Tena yani endelee tu kucheza mnakochezaga. Yanga Afrika tuna wachezaji karibu sijui hata sijui 7 sijui 8, wote ni Wakongo, yani Kibangala, Juma Shabani, Fistoni Mayele, Heritier Makambo, Jesus Moloko, Jesus Moloko, Lomalisa.
Kumaliza.
Hivi nyewe mnatuona sisi?
Nyinyi mna watu.
Sisi tuna watu bwana. We kaka, hivi Engineer Hersi rais wa Yanga. Baba tumpigie saluti. Wewe nani? Yaani yule kaangalia. Mkongo alogeki wewe. Mimi ndo nakumfikia na kumenyea hiyo sasa.
Tumalizie hapa Anuari. Alama 6 mmekusanya ugenini. Sasa hivi mnakuja nyumbani.
Alama 6 kwanza tumezikusanya kibabe Mwenyezi Mungu pia amesimama upande wetu. Maana mimi napasua. Hata kama tumeshinda. Waamuzi, kilio changu waamuzi. Hata nikiangalia kwanza kwenye mechi ile ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Simbrisi ukimwangalia Enoki Inonga, sijui Inonga, anataka kutuulia mchezaji wetu, mchezaji aliyegharamiwa fedha, noti, money is money, money iheshimiwe, pesa iheshimiwe, hera noti. GSM hajatoa maua kule. Anataka kumuua mtoto wa watu, kijana wa watu, professional players at the Tanzania. Sure boy. Babu Kaju anaupiga mwingi. Yeye ufundi wake anaonyesha kwenye mguu, haonyeshi kwenye mwili wa mwenzake. Cheza mpira kwa kuzingatia afya ya mchezaji mwenzako. Just imagine ikiwa ndo wewe mtu akuchezee vile, unataka kumla ya hapa tu.
Tumalizie hapa. Mpo nafasi ya pili. Ongea sasa na watu ambao wapo nafasi ya kwanza wanasema kuna mwapelekea haya makoti mmevaa nyinyi. Unasikia baridi.
Hivi ulishawahi kuwa darasani mnasoma, wewe unakuwa wa kwanza, ila huyu unajua kuna yule wa pili, yaani unakuwa wa kwanza lakini huna raha. Unaona kabisa upo pale kwa mipango.
Kwa hiyo Simba wapo kileleni afu hawana raha.
Yaani hawana raha. Sasa usiongee, yani wewe kuwa huru wala usiongee kwa uoga, eh? Ndugu mtangazaji, mbona unaongea? Aluata ni vipi bwana wewe? Bwana wewe. Yaani hawana raha. Yaani wamekaa pale kileleni lakini hawana raha. Kwanza pila lao wanalocheza, yani unashangaa tu mbumburu pa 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 pa.
pu, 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 goli go! Hakuna mipango, hakuna. Lakini wakiangalia lile soka tulinalopigwa na Yanga Afrika, tumechukua pointi 6 mkoani, si mchezo baba, kwa timu ngumu baba. Hakuna viwanja vigumu vya mkoani vya nje ya Dar es Salaam, hususan unapoenda kuanza ligi. Yaani ndio unaenda kuanza ligi afu unaanzia nje we. Lakini tulikuwa mipasi sijui tumepiga mipasi sijui milioni 700 na ngapi, zilipigwa pasi 89. Yes, yes. 89 bila polisi hajagusa mpira.
Kugusa. Ndio.
Pa, pa. Unaona hizi draft hizi nani?
Haya matawi haya.
Usiseme matawi wewe.
Si ndio sema yake matawi, sheria ngoja ilituambia.
Sasa subiri kwambie.
Designer wa hii jezi.
Yule jamaa yule hatari, yule designer wa jezi ni hatari. Unaona hii? Yaani mwalimu anapowafundisha Professor Nabi, you just at the kupiga haya mpira, you just give hapa, alafu you go hana ena ha olowiza lolo na ha oye tola kono lolo bebe amambo giza lolo geke lolo nkoi ejana je gisukuma lolo na lego hela bebe odebile jisukuma obe
Ndio. Nakutogile.
ontogulane bebe ne ndagamba iga orai kwa mromo wetu yani
Sinajua hivyo. Unaitogile Yanga.
Kio kusuma shuwe nigisukuma bono hano ngusuma shande igikuria ndagamba iga bamura bariketo yani shipasi shila uronyora shiratemwa hara kuwanja kia hano koma hano eratemwa hano erasha hano erasha hano oramahono ishino shatemero sana urusiko rora rwanyore tora twa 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 nangwi twabaina Coastal Union and na polisi mura shatemero shibasi hara nika baba yani Profesa Nabi anawaambia wachezaji, mmeiziona hizo jezi zenu, huo mfumo unaotakiwa kupigwa pale uwanjani mnao hapo hapo, hamna tabu.
Polisi. Hapo ndo ulikuwa unamaanisha nini kwamba Nabi anaweza piga hapa, piga hapa, piga hapa?
Kwa hiyo angalia tu inapigwa pembe tatu ta ta ta, ndio zile sasa. Alafu Yanga wananikosha sasa hivi, yani wakisha kutundika wanaanza kuna mashabiki juu kule wanataka burudani sasa.
Kisambusa.
Ta ta kuna naneki ta ta ile inaitwaje?
Wanaanza kutoa soka safi.
Angaisha bwege.
Chekesha bwege ile.
Inaitwa angaisha bwege. Kwa hiyo yani wote waliopigwa ile mipasi ile inaitwa angaisha bwege. Tulimpigiaga Simba, tukampigia Polisi Tanzania, tukampigia na Coast. Sasa anayefuata mama yangu we, tushakusanya pointi 6, tunaenda kuchukua pointi 6 18. Nini?
9.
Ukitoka 6 unaongeza 3 na kwa 9. Sasa hizo pointi 9 tunazipata kwa mwana
Azam.
ramba ramba. We ramba ramba. Wewe jiandae, just prepare.
Prepare.
Niko sahihi eh? Ila kumbe ina maana ila mimi nashangaga eti babangu Mwita akasema ada yake ilikuwa inaenda bure. Kumbe hajaenda bure babangu. Si unaona kama hivyo? Just prepared. Kwa hiyo yani wenyewe wajiandae kisaikolojia kwamba Yanga hili ni dude kubwa sana. Hakuna timu ya kutuzuia sisi kufanya yetu. Tena Simba hapo ulipokaa, naomba utoke mara moja. We need our nafasi. Space sijui. We need nafasi yetu. Yaani hiyo tumewapa tu tushikie. Hapo tukija sasa awala utaona tu unarudisha mikono nyuma.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi bana niseme tu asante sana. My name is Kigelegele Yanga and I'm very happy. So tumetoka katika kipindi cha majonzi pia tulipatwa msiba wa ndugu zetu, ndugu na aliyekuwa mpendwa wetu Bi Hadija, tumeshampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Maisha lazima yaendelee na tuendelee na dua na sala kuombea pia majeruhi ambao wako hospitali na walioruhusiwa. Mwenyezi Mungu abariki dawa wanazozitumia waweze kupona, warudi waendelee na harakati zao za kujihangaishia katika maisha. Na niwaombe pia wana michezo kwa ujumla ya Yanga, Simba, Azamu na wana michezo tu kwa ujumla, niseme kwamba Tushangilieni vilabu vyetu, tucharurane sana, ila tukumbuke Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Ishi kama una, yani uishi ukiwa tayari kwamba naweza nikaondoka muda wowote, saa yoyote. Dunia hii hakuna mwenye garanti ya maisha kwamba yeye atakaa labda yeye wewe umeshapewa hii. A, huwezi kujua muda, wakati wala saa. Tunawashukuru sana. Nipeleke shukrani zetu kwa shirikisho letu la soka Tanzania TFF. Namshukuru rais wetu wa soka la Tanzania Wallace Karia, amejumuika naye katika tukio letu ambalo tukua limetukumba sisi Wanayanga na kama wanamichezo kwa ujumla. Niwashukuru viongozi wangu wa Yanga Afrika kwa kuonyesha ushirikiano, kuwa pamoja na mashabiki wao katika raha, katika shida. Kiukweli na tumejumuika nao tu katika kumsindikiza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Tulikuwa nao katika msiba pale, na niwashukuru pia watani wetu wa jadi Simba. Tulikuwa nao pale mashabiki wa Simba, tulikuwa naye pale mzee wa anajiita Simba Simba Ulaya.
Simba Ulaya. Pasi milioni.
Ila pasi milioni ndo zipo Yanga, sio mbaya, ila niseme mzee wa Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni, nashukuru sana kwa kuwakilisha mashabiki wenzake wa Simba na wengine walikuwepo pale, na niwashukuru pia mashabiki wa Azam pia walikuwepo, na yule bwana anajiita Agastazam, Agastazam bosi mchezaji amekuja, afu hakuna kitu kilichonifurahisha zaidi, amekuja kwenye eneo, kwenye sehemu ya tukio akiwa amevaa na jezi yake, na hata Simba Ulaya pia alikuwa amevaa jezi yake, yani safi kabisa. Niseme natoa tu shukrani kwa wanamichezo wote, ili jambo ni la kwetu wote wanamichezo. Tumekumbwa na tukio ambalo litatoka taratibu vichwani mwetu, lakini kikubwa maisha lazima yaendelee. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atubariki.
Amen.
Amina.
Amen. Shukran sana mwanamichezo ambaye unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Anaitwa Anuari Kigelegele wa Yanga, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John. Kadhalika unadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli na vitu kadha wa kadha. Wanauza nguo za kike na za kiume. Tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear, mabingwa kuuza viatu vikali kweli kweli, wanapatikana pale Kariakoo. Bwana, ninao ujumbe mzuri pia kutoka kwa NMB Marathon. NMB Marathon anakuambia sambaza upendo, yani ukitaka kuwasaidia wamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula basi shiriki katika NMB Marathon ya tarehe 24 mwezi wa 9 huu. Unashiriki vipi? Ingia Instagram, andika NMB Tanzania, kwenye bio yao pale kuna link wamekuwekea, jisajili pale, kwa sababu ukishiriki wewe pesa zitakazopatikana kwenye marathon hiyo zitakwenda kuwasaidia wakina dada na wakina mama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Ukimsaidia mwanamke umesaidia jamii. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!